Naam, wana Ukuu wa Mwafrika, tunakutana hapa tena katika chaneli yetu hii kukuambia habari zinazoendelea ulimwenguni. Na leo swali ni moja. Je, ushuru wa Donald Trump kwa mataifa ya BRICS utaifanya BRICS au utayafanya haya mataifa ya BRICS yaanguke au ndio utaimarisha uchumi huu wa haya mataifa ya BRICS? Kwa sababu tunakumbuka BRICS walikuja na mpango ule tunaita de-dollarization, mpango wa kuiangusha dola, kwa sababu ukweli ni kwamba dunia yote sasa hivi inatumia miamala yake kupitia dola, na dola hii sasa imekuwa ni king of currencies ulimwenguni kwa sababu ya mambo mengi ambayo Marekani aliwahi katika maeneo mbalimbali na katika vitu mbalimbali. Nilikuambia hapa, mtu yeyote anayejaribu kucheza na dola ya Marekani basi huwa hawamwachi hivi hivi, na mifano tunayo kama ya kina Saddam Hussein, kama ya kina Colonel Muammar Gaddafi. Kwa hiyo hilo liko hivyo, lakini hiki kikao ambacho kimefanyika juzi hapa nchini Brazil, kwa sababu Donald Trump amesema ataongeza tena ushuru kwa zaidi ya 10% au mara mbili kwa mataifa ambayo yatakuwa yanaenda kinyume na sera ya Marekani, hususan katika kuifanya dola ya Marekani iweze kuanguka, de-dollarization. Maana ndio mpango uliokuwepo. Kwa Donald Trump akawa ni mkali sana kwa haya mataifa, kwa kuwakumbusha watu kuwa kwanza BRICS ilianza kuundwa na mataifa matano ambayo ni Brazil, kuna Russia, kuna India, kuna China na South Africa. Ndio maana ya neno BRICS, ndio kapatikana BRICS, B R I C S, ambayo sasa ni Brazil, Russia, India, China na South Africa. Na baadaye zikaja kuongezeka nchi zingine ambazo na zenyewe ni mataifa kama 10, ukiwemo na umoja wa nchi za Kiarabu ambao na wenyewe uko huko. Lakini Indonesia pia ikaongezeka, Iran pia ikaongezeka huko ndani, na mataifa mengine ndio yanaendelea kufanya mchakato wa kujiunga na BRICS, umoja huu wa BRICS ambao unaaminika kuwa ni umoja ambao sera za haya mataifa kwanza zinafanana, alafu kuna kuheshimiana na kwenye swala la mikataba, sio kuingiliana, kwa sababu Marekani anataka kumtawala kila mtu, na ndio maana unaona Donald Trump alivyokuja, yeye anataka kuirudisha Marekani ambayo ilikuwa ni Marekani iliyokuwa inaogopewa, ambayo ilikuwa ni super power. Lakini sasa hivi hatupo kwenye ulimwengu wa nilivyokuambia unipolar system, tuko kwenye ulimwengu wa multipolar system, yani ulimwengu wa mataifa mengi kuwa na nguvu. Kwa hiyo sasa ndio maana hizi nchi tano zikaunda huu umoja wa BRICS. Sasa swali linakuja, je, hivi vikwazo au maana ni vikwazo tuseme tu, huu ushuru ambao Donald Trump anasema kuwa atapandisha ushuru zaidi dhidi ya haya mataifa ya BRICS, je, ushuru huu atakapoupandisha unadhani kuwa utaangusha haya mataifa au ndio utaendelea kuyainua haya mataifa? Kwa sababu siku zote unajua mtu unapomweka kwenye kona huwa anajifunza kuishi namna gani ya kuishi kwenye kona hiyo uliyomweka, alafu baadaye ukitaka kumrudia, mwisho wa siku utakuta imekuwa ni tofauti. Ndio maana kama mnakumbuka mataifa ya Afrika hapa ambayo ni Burkina Faso, Mali na Niger, ambapo na tutakumbuka uliwekewa vikwazo kwa sababu haya mataifa yote kuna mapinduzi ya kijeshi yamefanyika, ambapo nchini wapi ilikuwa nchini Mali ilikuwa 2021, lakini nchini Burkina Faso 2022 na nchini Niger 2023. Akumbuka mataifa ya magharibi yakaweka vikwazo kwa sababu kupinduliwa kwa haya mataifa manake ni kuondoa interest za watu wa nini, watu wa magharibi katika haya mataifa. Lakini baada ya hapo, baada ya miamba kukubali kuwa ndio tumekubaliana na hivyo vikwazo mnavyoviweka, tuliona tena mataifa haya yameanza kurudi tena ndani ya Burkina Faso, ndani ya Mali, ndani ya Niger, kwa sababu walijua kumbe vikwazo havijafanya kazi. Kwa sababu mataifa ya magharibi wanachokimbiliaga ni vikwazo kwa lolote ambalo wamekuamuru kuwa tunataka ufanye hivi, na wewe ukisema hapana, mimi sitaki kufanya kwa sababu mimi ni mtu huru, wanachokikimbilia basi huwa daima siku zote huwa wanakimbilia vikwazo. Kwa hiyo hilo likawa sasa limeshindikana kwa namna hiyo. Nirudi nchini Urusi.
Urusi hapa, unakumbuka wakati ambapo vita vya Urusi na Ukraine vimeanza, mataifa ya magharibi pamoja na Marekani waliweka vikwazo vya nguvu sana. Waliweka vikwazo vizito sana kwa taifa la Urusi. Ni vikwazo 30,000. Imagine, yani nchi moja inawekewa vikwazo 30,000. Sasa unakaa unajiuliza hivi vikwazo ikoje ikoje? Ndipo hapa sasa ambapo kwenye kuweka hivi vikwazo, kwa sababu kama lengo la haya mataifa mengine yanayokuja ambayo ni makubwa, kama lengo ni kufanya hicho kitu tunaita de-dollarization, kuangusha dola au sarafu ya Marekani, maana yake kwa vikwazo ambavyo Marekani alimuwekea Urusi, basi vikwazo vile vikawa vimefaulu kuiangusha dola ya Marekani. Na vilifaulu kwa namna gani? Kwa sababu ukumbuke wakati ambapo Marekani ameweka vikwazo kuwa yeye hatanunua mafuta na kuambia nchi hizi za Ulaya zisinunue mafuta kwa Urusi. Urusi yeye ana mshirika wake pale ambaye mshirika wake ni China, ana mshirika wake ambaye ni India. Na huyu China sasa, Urusi akaruhusu yuan ya Kichina ambayo ni sarafu ya Kichina, yuan ianze kufanya kazi upande wa Urusi, na mpaka kufikia mwaka 2024 Julai ya mwezi wa 7 mwaka 2024 mwaka jana, unaambiwa 53% katika biashara za Urusi zilikuwa zinafanyika kwa sarafu ya Kichina ambayo ni yuan. Kwa dola ikawa imetolewa. Sasa hii 53% ambayo dola imeondolewa, manake Marekani ikawa imefanyaje? Ikawa imeporomoka. Ukiangalia India ndo amenunua nini mafuta kwa Urusi kwa kiasi kikubwa sana. Yani mafuta aliyoyanunua Urusi kipindi hicho wakati vikwazo vimewekwa kwa Urusi, mafuta aliyoyanunua ni mengi kuliko mafuta ambayo alikuwa ananunua Iran, Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu. Mafuta aliyonunua Urusi. Alafu mafuta ya Urusi sasa bei iko nini? Iko chini kuliko haya mafuta ya Uarabuni. Kwa ndio maana Urusi akaendelea kufanya nini? Akaendelea kupeta. Kwa hiyo hii sasa BRICS imekuwa ni tishio kwa utawala wa Marekani, hususan kwa mtaalam Donald Trump au bwanyenye Donald Trump, umekuwa ni tishio huu umoja wa BRICS. Na umoja wa BRICS hauko mahali fulani kuwa huu umoja uko tu mahali fulani. Kama tunaona tuna Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya unaitwa hivyo kwa sababu ni nchi za Ulaya, ndio maana unaitwa Umoja wa Ulaya. Ukiambiwa si umoja wa Afrika Mashariki ni kwa sababu, lakini hii yenyewe BRICS sasa ni nchi yoyote ile, kwa sababu hii wao wamesema sio klabu ya entertainment. Hii manake ni umoja ambapo tutafanya kazi kwa pamoja, na kwa maana kuwa pia tutakuwa na sarafu yetu wenyewe. Manake kama wewe nchi yako ni BRICS umejiunga na unatembelea taifa ambalo ni mwanachama wa BRICS, manake kuna sarafu ya BRICS ambayo ukitoka hapo huhitaji kuchange hela yako wewe kwenye dola. Maana mataifa mengi lazima tuchange kwenye dola, kwa sababu dola kama nilivyokuambia ndio imekuwa king of currencies huku ulimwenguni. Kwa hiyo BRICS sasa wao walipokuja na hiyo, kwa sababu ilikuwa ni mwaka jana Urusi pale walipofanya ule mkutano, na mwingine ndio hiyo wamefanya mwezi huu wa 7 pale nchini Brazil. Lakini mwaka jana Vladimir Putin alikuja akatambulisha hiyo sarafu ya BRICS ambayo manake mataifa ambayo ni wanachama, mfano tuchukulie mfano Tanzania ni mwanachama wa BRICS, na mimi hapa ni Mtanzania ambaye ninahitaji kwenda Urusi au ninahitaji kwenda India, ninahitaji kwenda Afrika Kusini au ninahitaji kwenda Brazil au nahitaji kwenda Irani kwa sababu hata na wao wamejiunga huko, au nahitaji kwenda labda Umoja wa Falme za Kiarabu. Sihitaji kuchange dola, no. Nachohitaji ni ile sarafu ya BRICS, nitaenda kuitumia kwenye haya mataifa. Kwa hiyo hili ndilo ambalo sasa linamfanya Donald Trump awe ni mkali, kwa sababu anajua huu ni mpango wa de-dollarization. Na anajua kabisa pia kitu kingine, huu umoja wa BRICS unaitishia Marekani kwa sababu inaendelea, au umoja unaendelea kupunguza ushawishi wa Marekani kwa mataifa mengi ulimwenguni. Na ndio maana unaona Donald Trump amekuwa ni mkali kweli, anasema hapana, hii hatukubaliani nayo, hiki kitu hapana, na tutaweka ushuru, tutaongeza ushuru. Sasa swali linakuja, ushuru Donald Trump anaotaka kuongeza kwa haya mataifa ya BRICS, je, ushuru huu Haya mataifa yapige hatua au yashuke chini. Kifupi ni kuwa utasababisha haya mataifa yaende juu, alafu Marekani ataendelea kujifungia kwenye chumba cha kifo. Hii tunaita trade war. Na hivi vita sasa vya kibiashara ambavyo Marekani anavianzisha ni vita ambavyo vitakuja kuigharimu zaidi Marekani na sio mataifa ya BRICS. Kwa hiyo ninadhani Donald Trump anahitaji kufikiria zaidi. Ninadhani anahitaji kufikiria zaidi kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo atakayeumia kwenye hii trade war ambayo anataka kuanzisha na mataifa ya BRICS. Angetakiwa ajifunze kutokana na historia, kwa sababu historia ni mwalimu mzuri sana. Anatakiwa ajifunze kutokana na kile ambacho kilifanyika wakati wa utawala wa Joe Biden, rais wa Marekani huyo ambaye alikuwa ni wa 46 wa Marekani. Angetakiwa kujifunza kuwa vile vikwazo ndivyo vimemuimarisha sana China, ndivyo vimeimarisha sana Urusi, ndivyo vimeimarisha sana uchumi wa India. Angetakiwa kujifunza kuanzia pale. Ukiachilia mafuta haya, angalia bidhaa za China ambazo sasa bidhaa hizi zimepata sana soko upande wa Brazil na Afrika Kusini. Ukiangalia magari ya umeme, umeona, yaani zile bidhaa za Kichina zile zote. Maana China ananunua mafuta Urusi na wananunua kwa yuan, ile sarafu yao ya Kichina. Alafu wakati huo huo huyu China bidhaa zake yeye nyingi sana anaziuza Afrika Kusini na Brazil. Umeona? Kwa hiyo sasa ndio maana tunasema Donald Trump anatakiwa afikirie zaidi, kwa sababu mwisho wa siku atajikuta yeye au Marekani anaiangusha kwa ujinga aliyokuwa na mlaumu nao Joe Biden. Kwa hiyo hili ni jambo la kufikiria zaidi. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika, tunawashukuru.